Naondoka, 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 nimekuchoka, nimekuchoka, naondoka.
Sasa naenda wapi?
Naondoka.
Sasa naenda wapi mke wangu? Sasa naenda wapi? Ye, unaenda wapi?
Ni swala dogo.
Swala dogo tu jamani.
Wewe unaliona swala dogo? Yaani ile unaliona? Yaani wewe mwanaume unaliona ile swala dogo?
Yaani jamani, ni mambo ya kuelewana tu mke wangu.
Mume wangu nimechoka, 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 nimechoka. Unanipanda kichwani sasa.
Sasa umejua kama kwani unanibeba mgongoni? Kwani unanibeba mgongoni?
Hivi toka umeniona maajabu gani mwezi wa 6 au? Kila siku mimi natoa godoro nje. Bora basi ungekuwa na nili.
Taratibu, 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 majirani wanatusikia taratibu.
Mimi unakojoa anatoa godoro nje. Jogoo hapandi mtungi wewe, huna hela wewe.
We.
Mambo yote nivumilie mimi.
Mke wangu wewe taratibu, wewe usifanye hivyo mpenzi wangu.
Ukipata hela nitarudi.
Taratibu baby. Yeah, sasa sawa mimi kwamba ndi mtungieni wa yote maisha.
Kukojoa kitandani tunalifanyaje hili swala?
Hilo nitaitafutia dawa yake, dawa ipo. Ila naomba njoo tuongee kidogo.
Ngoma hii ilali mume wangu.
Nisikilize.
Sikiliza nikwambie. Vitu hivi vitatu hauna. Cha kwanza, cha pili,
Sina hela. Jogoo ndo vile tena.
jogoo hapandi mtungi. Sema nikusikie, jogoo hapandi mtungi. Cha tatu,
Network ipate. Ya tatu ndo ipo tena nakojoa kitandani.
unakojoa kitandani, tafuta saizi yako.
Ngoja kwanza, ngoja nikwambie ni hivi. Haki ya Mungu mimi nitaacha mambo hayo. Njoo kwanza, nenda kuchukua dawa. Nikirudi maisha yatakuwa sawa sawa.
Mume wangu kila siku nasema unaenda kuchukua dawa, unaenda kuchukua dawa, unaenda kuchukua dawa. Hiyo dawa gani mwezi wa 6 mpaka sasa hivi ndio ijibu?
Yaani leo nitajitahidi leo mpaka jongo hapa ni mtungi. Haki ya mama nakwambia ukweli.
Leo.
Usiende.
Leo narudi ndani.
Ndio. Wewe rudi tu.
Majirani!
Ye wasikie tena.
Nitawaita majirani wawe mashahidi.
Hiyo confidential issue my dear. Siri yetu.
Mume wangu narudi nyumbani.
Ah, usirudi nyumbani.
Na kuomba leo ipatikane suluhu.
Yaani leo itapatikana. Wewe rudi tu mpenzi wangu usijali.
Hey, haya. Yaani ukileta kuleta mimi naondoka asubuhi kumbe na kuacha.
Yaani wewe nisikize mimi tu. Jamani, mwanamke ananitangazia jamani, ananiweka hadharani kabisa mbele ya majirani. Jamani, hasijaoa hapa ni mtu. Hiyo siri yetu ndani ya nyumba. Sijui ni nani nakuja kitandani. Siri. Ngoja nikatafute solution kwanza. Nakuja mke wangu zamani, nakuja.
Haya sawa.
Nenda kutafuta solution. Do, ila kwa kweli. Mheshimiwa. Bwana samahani kidogo.
Baba, bila samani.
Ndio bwana, habari za saizi?
Salama, heshima yako.
Bwana asante. Mambo mengine?
Mambo fresh.
Swaiba.
Ehe.
Wewe ni swaiba wangu wa karibu.
Ni kweli kabisa.
Jambo langu ndo jambo lako wewe.
Sawa.
Ninapokwama mimi lazima nikwambie ili swali kae vizuri.
Sawa.
Tusogee kidogo.
Haya baba. Ehe.
Haya sasa.
Leta habari.
Bwana, habari njema. Mimi nasumbuliwa sana na mke wangu nyumbani. Unajua mimi nina mke mzuri.
Ndiyo namfahamu vizuri.
Akipita barabarani lazima masharobaro wamshobokee mara 4 mara 5. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa kuna swala linanitatiza ndani ya mke wangu. Yaani mimi hapa nilipo. Jongo bwana, nikwambie kweli bwana, jongo hapa ndi mtungi.
Acha masiara wewe mzee.
Walai lazimu.
Kuanzia maisha yako yote mpaka umri huu.
Hata hivi nipo kwa utu uzima.
Ah.
Naona bwana, afu kingine bwana, mimi nalibwanda kitandani bwana.
Ehe.
Nalipiga kojo kitandani mwanangu kila siku.
Inamaanisha unakojoa.
Habari na haja ndogo.
Haja ndogo ndio.
Kukojoa maana kama unaweza kutukana haja ndogo.
Haja ndogo.
Nalibwanda haja ndogo kitandani godoro. Kila siku mke wangu anaanika godoro. Lingine la mwisho baba, mimi hela sina, maskini wa kutupwa. Naona bwana. Basi mke wangu analalamika kila siku. Kwanza hela una, ananishaua huyo. Ananipa mashua yangu. Kwanza hela una, alafu unakojoa kitandani. La lingine jongo hapa ndi mtungi. Mimi nataka la duniani nimwagilie moyo. Leo simwagilii moyo. Sasa nimekuona ndugu yangu, naomba ushauri kutoka kwako.
Kwanza ndugu yangu pole sana.
Nashukuru.
Tena pole sana sana.
Nashukuru.
Ndugu yangu mimi na mawazo.
Ndio?
Kuna mzee wetu mmoja alinipaga mawazo hayo.
Ndio?
Lakini alishatangulia mbele yake.
Sawa?
Kuna dawa moja ya asili. Hiyo dawa ndugu yangu.
Maana kule nani Kongomani kuna mkongomani.
Kongo. Sasa ule mkongomani sijui anaita mkongo, ulishafungiwa na serikali.
Ndio ndio.
Sisi kama sisi wa Tanzania tuna dawa zetu za asili.
Mkongo wa kiasili.
Kongo kiasili.
Okay.
Sijui unanielewa?
Hapo nimekusomea
Afu vitu vyenyewe vya kipumbavu tu nikikwambia.
Acha bwana wewe.
Serious. Eh bwana, inabidi upate karanga mbichi.
Masiala wewe kilo ngapi?
Utajua wewe uwezo wako. Sijui unanielewa?
Hapo sawa.
Upate nazi mbichi
Bwana wewe iliyokauka hiyo.
iliyokauka.
Ndio.
Mbata yenyewe wanaitaka. Upate na muogo wa kutafuna mbichi.
Wa kutafuna. Au unga wake.
Muogo mbichi.
Kwa hivyo mimi nakutafuna kwa pamoja.
Unatafuna kwa pamoja. Ukishamaliza upate maji kama jagi mbili, ushushie.
Masiala.
Siara wewe.
Serious.
Kwa nikitaka kama kule mpela mpela.
Ndugu yangu utamkomoa.
Atatibia mwenyewe.
Serious.
Bwana hongera sana.
Hiyo dawa yangu.
Bwana hongera sana.
Nashukuru.
Bwana mdogo na busara wewe.
Tuangalie hilo, tukifanikiwa hilo, hata hiyo dawa kukojoa kitandani, haja ndogo na maanisha utapata.
Basi haina shida.
Asante.
Bwana okay ndugu yangu.
Kazi njema.
Bwana okay.
Haya, asante.
Si. Jana na mawazo mazuri. Karanga, ngoja nisije nikasahau karanga. Karanga mbichi, nazi, ikifanikiwa na muhogo wa kutafuna. Huo ndio mkongo jadi. Ngoja nikajaribu. Nenda gengeni sasa hivi. Yaani nafuata masharti. Jinsi alivyonielekeza kwa bwana mdogo ndo vile vile. Kasema nazi, karanga, nazi. Sasa nipasue hapa, nisionekana kama ninaroga mimi napasua njia panda, napasua ni ile ni test maisha. Karanga nazi. Huende kama dawa kweli. Nikafanikiwa, nikarudisha penzi nyumbani. Nikipasua nazi mwanangu wako. Kwa zangu. Kwa kweli. Karanga na nazi. Huenda mpaka sawa. Huenda ikawa dawa hii. Mtarudisha tu penzi nyumbani. Wewe mkangu mzuri. Hataki shida, nataka la duniani, amwagilie moyo. Naenda kumwagilia moyo za nyumbani. Naenda kumwagilia moyo. Sasa atanikoma. Yeah. Atanikoma mwanangu, nishakula vitu vyangu. Bwana wewe, karanga, nazi. Yeah. Na vitu vingine vingine. Hapo najisikia niko vizuri. Haki ya Mungu. Mke wangu kibibi.
Mume wangu ndio unarudi saa hizi? Mume wangu ndio unarudi sasa.
Ndo narudi niko vizuri.
Uko vizuri?
Sogea basi mpaka nachukua kama tongwa.
Uko vizuri ulivyorudi hapa?
Vibaya mno.
Unajihakikishia?
Yaani najiamini mtoto wa kiume.
Umepata vumbi la Kongo au?
Sio bila Kongo, original automatically.
Original eh?
Twende ukaone maisha.
Twende.
Yeah. Pesa kila siku ndio kama ni mtu. Wewe nikaonesha kazi sasa.
Nini? Sasa nitoke niende wapi mume wangu?
Toka huko. Kuna nishakwambia sitaki nikuone.
Wewe mwanaume ameenda kuvuta bangi huko.
Nguo yangu chukua. Ah, shika shika shika. Kwenda huko.
Imekuwaje sasa mbona mume wangu unanitupia nguo?
Wewe mwanamke gani usiotosheka wewe? Kila leo ndio utosheke, kila leo utosheke, mtu unataka kuniua mtu mzima atakumaliza.
Wewe ulivyo mtoto mdogo na mchango unategemea nini?
Unategemea nini bibi sasa? Wewe kila raundi zote humo, tu kila raundi humo hata uchoki. Umeona mapafu ya mbwa. Yeah.
Siondoki nakwambia
Wewe kwenda, wewe una wazimu kwenda huko.
Mimi mwenyewe sikutaki.
Wewe nini mimi sikutaki.
Mimi mwenyewe pia sikutaki, una hela kikojozi.
Kwenda huko hata kunivunja kiuno.
Huyu kikojozi.
Una lolote mwewe. Mwanamke gani Sofia amepigwa spidi ya ila kwa kweli. Nakana kata kiuno kama feni. Feni babu. Nakana kana nene. Milango. Ukipata wanawake kama wale watano sita ushakuwa hivi.